Kuna video inayosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, video inayomhusisha kijana wa kiume aliyebeba mtoto na kutangaza kumuuza mtoto huyo kupitia mitandao ya kijamii kwa gharama ya shilingi milioni 1. Taarifa hizi zimeifikia jeshi la polisi na kutangaza kumsaka aliyetangaza kumuuza mtoto huyo. Sasa jeshi la polisi limeanzisha msako maalum kumtafuta mtu anayeonekana kwenye video iliyosambaa mtandaoni akidai kuuza mtoto kwa gharama za shilingi milioni 1,600,000. Taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi limeeleza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mhusika mara baada ya kukamatwa. Katika taarifa hiyo, jeshi la polisi limesisitiza kuwa kitendo hicho ni kinyume na sheria za nchi na maadili ya kijamii. Aidha, jeshi hilo limelaani vikali tukio hilo likisema vitendo vya namna hii ni ukiukaji wa haki za watoto na vinaweza kusababisha madhara makubwa kwa ustawi wao. Jeshi la polisi pia limewataka wananchi kutokushirikiana na kufichua vitendo kama hivi na badala yake watoe ushirikiano wa dhati kwa vyombo vya usalama ili kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake kwa kuzuia madhara zaidi kwa watoto wasio na hatia. Wananchi wenye taarifa zinazoweza kusaidia kufanikisha msako huu wametakiwa kuwasiliana na ofisi za polisi kupitia namba za simu zilizotolewa au ofisi za karibu za jeshi la polisi. Aidha, mpaka sasa haijafahamika kuwa kijana huyo ndiye mzazi halisi wa mtoto huyo aliyemweka kwenye mitandao ya kijamii akidai kumuuza kwa gharama ya shilingi milioni 1,600,000. Alienda mbali zaidi na kusema mtoto huyo ana figo mbili, kitendo kinacholaaniwa na kuwa kinyume na sheria za nchi na maadili ya kijamii. Je, hii inasababishwa na ukosefu wa elimu wa matumizi ya mitandao ya kijamii au ni kupuuzwa kwa haki za kibinadamu? Maoni yako wewe binafsi ni yapi? Tuachie maoni yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram CFM Tanzania, YouTube CFM Tanzania, lakini kama upo Dodoma ni masafa 103.3, fungulia ili upate taarifa zote za ndani na nje ya nchi. Maoni yako ni yapi? Elimu itolewe juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii au mkazo juu ya haki za kibinadamu? Usisahau kucomment, like, share.
Jamani wa Tanzania, nimekuja mbele yenu, naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna video hii hapa. Hii video nimeitoa jana. Nilikuwa na mtoto huyu ambaye ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Naona kwenye hii video wengi mmecomment sana, mara oh kaka hujawahi kwenda leba, kaka wewe aweza kuwa ni muuaji, kaka wewe aweza kuwa ni nini. Naombeni niwaambie kitu, mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kuna watu mmeongea mara oh na mpango wa kumuua na nini, huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo nawaombeni mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Mimi siko huko wala sina nia hiyo na wala siwezi. Naombeni jamani, comment zipungue. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba na sawa nilichokiongea ni kama nimekosea sehemu fulani, na naomba mnisamehe kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza, maana kuna baadhi ya watu hawana watoto, na sasa hivi nchi yetu kama tunavyojua watoto wanapotea sana, watoto wanatekwa sana. Ila kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kwamba ni kitu ambacho nilichonacho mimi, yule ni mjomba wangu, nilikuwa nafanya vile kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, msije mkanifikiria tofauti, maana hii nchi ni ndogo jamani. Mkisema sasa mwanze kuongea hivyo mambo yanazidi kukua. Naombeni jamani mnielewe, mimi sina tabia hiyo wala sijui kitu chochote kuhusiana na hiyo. Nadhani tumeelewana jamani wa Tanzania. Comment ziwe ndogo, mimi sio muuaji, mimi sio yule, ni mtoto, ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu mimi, na pale nilikuwa nafanya kama comment. Naombeni na kama content mpaka nachapia mpaka kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, mimi siko hivyo, siko.